Hallelujah. You are highly lifted up. There is no one like you. Hallelujah. You are
You are highly lifted up. There is no one like you.
Hallelujah.
Hallelujah.
You You are
Highly lifted up.
Higher.
There is no one like you.
Oh,
Hallelujah. Hallelujah.
You are
You are highly lifted up.
Jesus.
There is no one like you.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Fungua kinywa chako useme.
You are highly lifted up.
Jesus.
There is no one like you.
Hallelujah.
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 Say hallelujah to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, you reign on high. Sing hallelujah. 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 We worship you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. You are the Lord. You are the Lord. And as we worship you, Jesus, hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Give him praise, give him praise, give him praise, give him praise. Hallelujah. Say hallelujah to Jesus. Hallelujah to Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Nawakaribisha kwa sifa. Amen, amen, amen. Tupigie Yesu makofi tunapoendelea. And our God is so good. Hallelujah. Jesus is so
Hallelujah. Hallelujah. Mpe Bwana sadaka ya makofi. Hallelujah. Hakuna Mungu mwingine kama huyu Yesu. Hakuna Mungu ambaye tunatambua kama huyu Yesu.
Amen.
Hallelujah. Cheza muziki wa Yesu. Hallelujah.
Hallelujah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa milele, wa milele. Wa milele.
Kama wewe Bwana,
Wa milele. Wa milele.
kama wewe Bwana.
Hebu cheza muziki wa Yesu kidogo. Hallelujah. Tukisema hakuna Mungu mwingine kama huyu Yesu, tunasema tukimaanisha kama Yesu amekutendea jambo maishani mwako, cheza tu muziki wa Yesu.
Hallelujah. Hey.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa milele, wa milele, wa milele.
Kama wewe Bwana.
Oh, wa milele. Wa milele. Ah, wa milele.
Kama wewe Bwana.
Tunamuimbia Mungu Baba. Tunamuimbia Mungu Baba. Wa milele.
Wa milele.
Oh, Wanishangaza matendo yako ya ajabu.
Yesu tukuzwe.
Utukuzwe, umetenda mema Baba.
Wanishangaza Yesu.
Wanishangaza matendo yako ya ajabu. Utukuzwe, umetenda mema Baba.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu wewe.
Wewe ni Mungu. Utukuzwe, umetenda mema Baba.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Hakuna mwingine kama wewe.
Wewe ni Mungu. Utukuzwe, umetenda mema Baba.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Unatenda makuu.
Wewe ni Mungu.
Hallelujah.
Utukuzwe, umetenda mema Baba.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunataka kumtolea Mungu sadaka zetu na zaka zetu asubuhi ya leo. So tuweze kuandaa sadaka zetu pamoja na fungu la kumi kama tuko nazo. Acha tuamini tunapoomba, na baada ya hiyo tutapewa inaitwa special, wimbo maalum kwa ajili ya kutoa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuamini na tuombe. Mungu Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante Baba yetu kwa kuwa ni mwema. Tuko katika nyumba yako Mungu wetu kusikia kutoka kwako. Tumekupa sifa zetu kupitia nyimbo, na sasa tunaelekea kipindi cha kukutolea wewe. Baba yetu, kwa kubali sadaka zetu na zaka zetu asubuhi ya leo, ya kwamba yakaweze kutenda mabadiliko katika maisha ya kila mmoja wetu, na zaidi yote mabadiliko hata katika huduma hii. Asante Yesu kwa kuwa ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani
Nani kama wewe?
Kama wewe?
Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu usiyeshindwa. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani wewe?
Nani kama wewe?
Kama wewe.
Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Tuamke tuimbe wimbo pamoja, manake tukimaliza mchungaji anapanda madhabahu. Tunaendelea katika ibada. Kisha toa sadaka yako, inuka tu basi. Kama unaweza kusimama, tusimame walioketi. Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Oh, nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe
Hakuna kama wewe Bwana.
Heavenly Father, there is none like you, O God.
Baba wetu wa mbinguni, hakuna aliye kama wewe.
We confess there is none like you, El Shaddai.
Tunakiri ya kwamba hakuna aliye kama wewe, El Shaddai.
We have come to acknowledge before you that there is none like you, O God.
Tumekuja kutambua mbele zako ya kwamba hakuna aliye kama wewe.
In your presence we stand and confess there is none like you, O God.
Katika uwepo wako tunasimama tukikiri ya kwamba hakuna aliye kama wewe.
No weapon formed against us shall prevail, Jehovah God.
Hakuna silaha ambayo imeelekezwa juu yetu ambayo itasimama.
In you we are safe, Almighty Father.
Katika ndani yako tunapata usalama, Mungu wetu.
Even though we go through the valley of the shadow of death, O God,
Hata kama tunapitia kivuli cha mauti, Mungu wetu,
your rod and your staff comfort us, O God.
fimbo yako itatukinga, e Bwana.
Blessed Redeemer, have your way in our lives.
Barikiwa Bwana, pata mahali kwa maisha yetu.
Minister to us even this hour.
Ukatuhubirie siku ya leo Baba.
As we stay put in your presence, Jehovah,
Tunaposalia katika neno lako Mungu wetu, wacha Roho wako akatuhudumie.
let your spirit minister to us. Bless your people, O God.
Bariki watu wako e Bwana.
Behold, they have given their tithes and their offerings.
Tazama wametoa zaka zao na sadaka zao.
I pray for a special blessing over their lives.
Naomba baraka kuu juu ya maisha yao.
Each and everyone that has given, O God,
Kila mmoja ambaye ametoa, e Mungu wetu, ninanena baraka juu ya maisha yao.
I speak a blessing in their lives. Every tithe that has been given on this altar,
Kila zaka ambayo imetolewa kwa madhabahu haya,
may it be a fruit, O God, in their lives.
wacha ikawe tunda katika maisha yao.
Let it be a seed that has been planted on a good soil
Wacha ikawe mbegu imepandwa kwa mchanga unaofaa, ukalete mazao makuu.
to bring forth a hundredfold. Blessed Redeemer, bless your people.
Baba yetu, bariki watu wako katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit, we believe and pray.
Tunaamini na kuomba.
And the church said, let's put our hands together as we celebrate the praise team.
Na kanisa likasema, wacha tushangilie na sifa.
May we have our seats.
Wacha tukaketi.
I want to take this opportunity to welcome all of you in the service
Nataka kuchukua fursa hii kukaribisha kila mmoja wenu katika ibada ya leo
and all those who are watching on our social platforms.
na wale ambao wanatutazama katika mtandao.
We also welcome you in Jesus' name.
Tunawakaribisha katika jina la Yesu.
Feel at the feet of Jesus.
Jisikie miguuni mwa Yesu.
And I know God is going to bless us.
Na najua kwamba Mungu anaenda kutubariki.
I feel strongly in my heart to teach something
Nahisi katika moyo wangu kufunza kitu fulani
in this service.
katika ibada hii ya leo.
I want to bring to us the message entitled, The Fruit of Obedience.
Nataka kuwaletea ujumbe ambao unasema kwamba tunda kutokana na kutii.
In obedience, we get fruits.
Kutokana na kutii tunapata matunda.
And as we walk in obedience,
Tunapotembea katika utiifu,
we shall be able to reap the fruits that go by obedience.
tunaenda kuvuna matunda ambayo yanaambatana na kutii.
In the morning, the first service,
Katika ibada yetu ya kwanza asubuhi,
we were talking about salvation.
tulikuwa tunazungumzia juu ya wokovu.
And I said salvation
Na tukasema kwamba wokovu
is not a way to escape sorrow.
si njia ya kutoroka mahuzunisho.
It's not a way to escape difficulties.
Si njia ya kutoroka shida.
It's not a way to heaven.
Si njia ya mbinguni.
Because if it was a direct ticket to heaven, once you get saved, you'll be found yourself in heaven.
Kama ingekuwa tu tiketi ya kwenda mbinguni, wakati ule tu uliokoka ungejipata mbinguni.
If it's a way to escape sorrow, those who are saved will not be going through difficult moments even today.
Kama ni njia ya kutoroka kusumbuka, watu ambao wameokoka angekuwa wanapitia changamoto siku ya leo.
When you go through the scriptures,
Tunapoenda kupitia kwa maandiko,
you'll find out that most of those people who are living righteous life, who gave their life to Jesus Christ,
utapata kwamba watu wengi ambao walipeana maisha yao kwa Yesu Kristo
they went through a lot of pain and sorrow.
walipitia machungu sana.
You remember some were stoned,
Tunapata kwamba kuna wengine walipigwa mawe,
some were beaten, and they went through so much, especially the apostles.
wengine wakapigwa, Na walipitia mengi sana, haswa mitume.
So if salvation was a way to escape sorrow,
Basi kama wokovu ilikuwa njia ya kutoroka masumbuko,
then it means those ones were not saved.
basi inamaanisha ya kwamba wale hawakuwa wameokoka.
But I want to Challenge us
Lakini nataka kuwatia changamoto leo
that there is some fruits if we obey what God is saying.
Kuna matunda wakati ambapo tunatii lile ambalo Mungu anasema.
We shall be able to enjoy certain privileges because we are living in obedience.
Tunaenda kusherekea mambo fulani wakati ambapo tunakaa kwa utiifu.
Most of us, we are saved, yes.
Wengi wetu tumeokoka ndio,
We are spirit
tumejazwa na Roho Mtakatifu, tuna uhakika kwenda mbinguni,
assured of going to heaven, but we are walking in disobedience.
Lakini hatutembei kwa kutii.
And because we are not walking in obedience,
Na kwa sababu tunatembea bila kutii,
that's why we cannot be able to enjoy the fruits of obedience.
Ndio sababu hatuwezi sherekea matunda ya kutokana kwa kutii.
I want us to go together in the book of First Samuel.
Nataka tuende kwa kitabu cha Samueli wa kwanza.
We are reading chapter 15,
Tunasoma mlango wa 15,
verse 23. We are going to read verse 22 and 23.
Tunaenda kusoma 22 na 23.
Let's go together there. If it's on the screen, well and good.
Wacha tuende mahali pale.
First Samuel
Samueli wa kwanza
chapter 15, verse 22 and 23.
15, 22 na 23. Biblia
The Bible says, let me read in English, then we can be able also to read in Kiswahili. And if you are in the congregation, you can be able also to see it on the screen, then we can be able to read it together. The Bible says, as the Lord, and Samuel said, "Has the Lord as great delight in burnt offering and sacrifice as is obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to listen than the fat of rams. For rebellion is the sin of divination, and presumptions is as iniquity and idolatry. Because you have rejected the word of the Lord, he has also rejected you from being a king."
Biblia inasema, naye Samueli akasema, "Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme."
These were the words of Samuel to Saul.
Haya ni maneno ya Samueli kwa Sauli.
Remember, Saul was a king.
Kumbuka kwamba Sauli alikuwa mfalme.
And it came a time when they were preparing for a war.
Na kukakuja wakati walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya vita.
And before they went into the warfare, there was the work of the king to lead the nation into warfare.
Na kabla waende vitani, Ilikuwa kazi ya mfalme kuelekeza wananchi katika nchi ya vitani.
And it was the work of the priest, who was Samuel, to offer sacrifices to the Lord.
Na ilikuwa kazi ya mitume ambaye alikuwa Samueli kutoa dhabihu kwa ajili ya Mungu.
It was the prophet to give sacrifices at the altar in the presence of God.
Ilikuwa kazi ya nabii kutoa dhabihu katika madhabahu.
But it came a time when Saul saw that Samuel was delaying.
Na ikakuja wakati Sauli akaona ya kwamba Samueli anachelewa.
And he decided to take part in a work that he was not supposed to do.
Na akaamua kushiriki kazi ambayo haikuwa yake.
In other words, Saul was telling Samuel and God,
Katika maneno mengine, Sauli alikuwa anaambia Samueli na Mungu,
"You will go at my time, not at your time.
Mtaenda kwa wakati wangu na sio wakati wenu.
And my time has come."
Na wakati wangu umefika.
Just like most of us are behaving.
Vile ambavyo sisi huwa tunafanya.
We want to go at our own time, not the time of God.
Tunataka kuenenda kwa wakati wetu, lakini sio wakati wa Mungu.
The Bible tells me when Saul saw that Samuel was delaying,
Biblia inaniambia Sauli alipoona kwamba Samueli anachelewa,
it was him seeing that Samuel has delayed.
Ni yeye aliyeona kwamba Samueli amechelewa.
Samuel had told Saul, "I am coming."
Samueli alikuwa ameambia Sauli ya kwamba naja.
But when Saul saw that Samuel is not coming at his time,
Na Sauli alipoona kwamba Samueli hakuji kwa wakati wake,
he decided to take an action.
Aliamua kuchukua hatua.
Offering sacrifice was noble.
Kutoa dhabihu ilikuwa mzuri.
It was not against God.
Haikuwa kinyume na Mungu.
But the person who was supposed to offer the sacrifice,
Lakini yule ambaye alikuwa atoe dhabihu,
he was not supposed to be Saul, but he was supposed to be Samuel.
hakuwa awe Sauli, alikuwa awe Samueli.
But when the time came and Saul saw that he was being delayed,
Lakini wakati ulipofika na Sauli akaona kwamba anacheleweshwa,
he decided to do it by his own hand.
akaamua kufanya na moyo wake mwenyewe.
It was not his responsibility.
Haikuwa jukumu yake.
Church, I want to tell you something.
Kanisa, nataka kuambia kitu.
That you must be able to be in sync with the timing of God.
Lazima ukue na kwa wakati wa Mungu.
Sometimes we are in a rush,
Saa zingine tuko katika haraka,
but God is never in a rush.
lakini Mungu hana mbio yoyote ama haraka.
You want it now, and if it's not now, it is now.
Na unaitaka sasa hivi, na kama sio sasa hivi ni sasa.
But God has his own time.
Lakini Mungu ako na wakati wake.
I want us to be patient enough and go by the timing of God.
Nataka tukue wavumilivu na tuenende na wakati wa Mungu.
Because he was not patient enough,
Kwa sababu yeye hakuwa mvumilivu,
even though he offered the sacrifice, even though he offered sacrifice, let us go together keenly here.
hata kama alitoa ile dhabihu, hata kama alitoa dhabihu, wacha tuende pamoja kwa makini hapa.
Even though he offered sacrifice, offering sacrifice to a right God,
Na hata kama alitoa ile dhabihu, alikuwa anapeana dhabihu kwa Mungu anayefaa, lakini haikuwa inampendeza Mungu.
but it was not pleasing to God because he was not the one to give that sacrifice.
Kwa maana sio yeye alifaa kutoa ile dhabihu.
He was in a hurry.
Alikuwa na haraka.
Before you take an action, you must be able to sit down.
Kabla uchukue hatua yoyote, lazima uketi chini.
Today, I understand people say this.
Saa hizi nasikia watu wanasema hivi,
You must have a meeting with yourself.
unafaa ufanye mkutano na wewe mwenyewe.
Am I doing the right thing?
Je, nafanya jambo linalofaa?
Am I doing the right thing?
Je, nafanya jambo linalofaa?
Am I in the timing of the Lord?
Je, niko kwa masaa ya Mungu?
You might be doing the right thing,
Labda unaweza kuwa unafanya jambo linalofaa.
but is it the time of the Lord?
Je, ni wakati wa Mungu?
You must be very careful.
Lazima umakinike.
This is where Saul missed the mark.
Hapo ndio wakati ambapo Sauli alipoteza.
He missed the mark just because he offered the right sacrifice on the right altar to the right God, but he was in the wrong position.
Alipoteza alama kwa sababu alipeana dhabihu iliyo sawa kwa madhabahu yaliyo sawa kwa Mungu aliye sawa, lakini alikuwa mahali pabaya.
He was not supposed to do it.
Hakuwa afanye hivyo.
Somebody else was supposed to do it.
Mtu mwingine ndiye aliyefaa kufanya hivyo.
Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
Don't be in a rush.
Usikuwe na haraka.
You must listen to the voice of the Lord.
Lazima usikize sauti ya Mungu.
Today we need things.
Wakati huu tunahitaji mambo tofauti.
Most of us, we are rushing into church to pray God to give us things.
Wengi wetu tunakimbia kanisani ili Mungu atupe mambo tofauti.
We are up and down in the city looking for things.
Tuko juu chini mjini kutafuta mambo tofauti.
Sometimes we miss the mark.
Saa zingine tunapoteza ile alama.
But I want to ask you this question.
Lakini nataka kuuliza swali hili.
Have you asked of the Lord?
Je, umemuuliza Mungu?
Has he given you a consent to go ahead?
Je, amekuambia uendelee?
And if he has given you a consent, is it the right time?
Na kama amekubali, je, ni wakati unaofaa?
It can be the right thing, but the time of the Lord has not yet come.
Inaweza kuwa ni jambo lililo nzuri, lakini wakati wa Mungu haujafika.
Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
The Bible tells me, back to the scriptures, after Saul had given the sacrifice,
Biblia inaniambia katika maandiko, baada ya Sauli kupeana ile dhabihu, Biblia inasema
the Bible says, immediately Samuel arrived.
mara hiyo hiyo Samueli akafika.
After Saul had given the sacrifice, and he was not appreciated,
Baada ya Sauli kupeana dhabihu, na hakusherekewa,
he was not applauded
hakushangiliwa,
because he had given a sacrifice.
kwa maana alikuwa ametoa dhabihu.
Verse number 22, the Bible says,
Mstari wa 22 Biblia inasema,
and Samuel said,
naye Samueli akasema,
has the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifice as in obeying the voice of the Lord?
je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Friends, we have fruits in obedience.
Marafiki, tuna matunda katika kutii.
The first thing that we must do,
Jambo la kwanza ambalo tunafaa tufanye,
we must walk in obedience to the word of God.
tunafaa tutembee kwa kutii neno la Mungu.
But what does the church today emphasizing on?
Lakini kanisa linasisitiza nini?
We don't need to obey.
Hatufai kutii.
What we need, just Come in church with a sacrifice.
Kile ambacho tunafaa kufanya ni kuja tu kanisani na dhabihu.
Just come to church with an offering.
Kuja tu kanisani na sadaka.
Just come to church with a tithe.
Kuja tu kanisani na fungu la kumi.
And the things will be right.
Na mambo yatakuwa tu sawa.
But listen to what the Bible is saying.
Lakini sikiza vile Biblia inasema.
Samuel was telling Saul, does God get delight in burnt offerings?
Samueli alikuwa anaambia Sauli, je, Mungu anapendezwa na sadaka za kuteketezwa?
Does God get delight in sacrifices?
Je, Mungu anapendezwa na dhabihu?
Yes, sacrifices are good.
Ndiyo, dhabihu ni sawa.
Yes, offerings are good.
Sadaka ni sawa.
But before you come and give your sacrifice, before you come and give your offering, the Bible says God gets delighted in a heart that is walking in obedience.
Lakini kabla ukuje utoe dhabihu yako, kabla ukuje utoe sadaka yako, Biblia inasema Mungu anapendezwa kwa moyo ambao unatembea kwa kutii.
Most of us today, we are missing the fruits of obedience
Wengi wetu leo tunakosa matunda ya kutii kwa sababu kwa maana tuko kwa haraka.
because we are in a hurry. We want to please God with our sacrifices, with our offerings.
Tunataka kufurahisha Mungu na dhabihu zetu tu, na sadaka zetu.
But Saul also did the same.
Lakini Sauli vile vile alifanya hivyo.
That was the beginning of the fall of Samuel, of Saul.
Huo ndio ulikuwa mwanzo kwa kuanguka kwa Sauli.
Why?
Kwa nini?
He walked in disobedience.
Alitembea kwa kutotii.
He never walked in obedience.
Hakutembea kwa kutii.
Today we have people who are spirit filled.
Leo kuna watu ambao wamejazwa.
We have people who are church goers.
Kuna watu ambao wanaenda kanisani.
We have people who speak in tongues. Sorry for that. There are people who walk
Kuna watu ambao wanatembea,
in church.
ambao wanakuja kanisani,
They stay in church.
wanaishi kanisani, wanapeana dhabihu,
They offer sacrifices. They pray all the night.
wanaomba usiku wote,
But they are walking in disobedience.
lakini wanatembea kwa kutotii.
The Bible says, let me go slowly.
Biblia inasema,
May God give you peace in Jesus' name.
amen.
The Bible says,
Biblia inasema
Samuel said,
Samueli akasema,
does God get delight in burnt offering
je, Mungu anapendezwa kwa sadaka kuteketezwa
than in an obedient heart?
sawasawa na moyo unaotii?
Friends, I want to tell you something.
Marafiki, nataka kuambia kitu.
In the first service, I said this.
Katika mafunzo ya kwanza nilisema hivi:
We don't miss problems because we are saved.
hatukosi kuwa na shida kwa maana tumeokoka.
You might be saved, but you go through so much pain.
Unaweza kuwa umeokoka ndio, lakini unapitia uchungu mwingi sana.
My initial days in Nairobi was hell.
Siku zangu za kwanza hapa mjini zilikuwa ni kama kuzimu.
To the extent that my follower, my brother, decided and told us that he'll never stay in Nairobi because he saw hell in Nairobi.
Hata ndugu yake anayemfuata akasema kwamba hata kuja kuishi Nairobi kwa maana aliona kuzimu hapa mjini.
He will always come to Nairobi as a visitor.
Anakuja tu kutembea kama mgeni.
We had no work.
Hatukuwa na kazi.
We had no food.
Hakuna chakula.
We had nothing.
Hakuwa na chochote.
I used to roam in people's house, not because I was taking prayers there. I wanted an open opportunity to eat.
Alikuwa anatembea mlango hadi mwingine kutafuta chakula.
But during that time,
Lakini wakati huo,
I was a leader in the church.
alikuwa mkuu katika kanisa, kiongozi.
I was going to church every day,
Alikuwa anaenda kanisani kila siku.
lying on those benches.
Alikilala pale kwa viti.
By the way, those days we didn't have even plastic chairs.
Hakukuwa na viti kama hivi.
They were just benches.
Zilikuwa tu zile benches.
So you might be saved, yes.
Basi unaweza kuwa umeokoka ndio.
You might be giving your offerings, yes.
Unaweza kuwa unapeana sadaka yako ndio.
But it's more than offerings.
Lakini ni kuu kuliko dhabihu.
It's more than sacrifices.
Ni zaidi kuliko dhabihu.
It's more than serving.
Ni zaidi kuliko kutumika.
The first man on earth, Adam,
Mtu wa kwanza hapa ulimwenguni Adamu
and his wife, Eve,
na mkewe Hawa
they sinned.
walitenda dhambi.
And the sin that displeased God
Na dhambi ambayo haikufurahisha Mungu
was the sin of disobedience.
ni dhambi ya kutotii.
God said, of all the fruits of the garden,
Mungu alisema kwamba kwa matunda haya yote, yote muyale isipokuwa lile.
thou shalt eat, except that one. But They disobeyed.
Lakini nao wakakataa kutii.
So when God sees a man
Mungu anapoona binadamu
attempting to walk in disobedience,
anapojaribu kutembea kwa kutotii,
it reminds him of the first man.
inamkumbusha ule mtu wa kwanza.
And the Bible tells me what happened.
Na Biblia inaniambia nini ilitendeka.
He was chased away.
Alifukuzwa.
He was chased away from the Garden of Eden.
Alifukuzwa kutoka shamba la Edeni.
Do you know why we are suffering
Je, unafikiria nini, kwa nini tunateseka siku ya leo?
today? Man was not created
Mtu hakuumbwa
to live outside Eden.
kuishi nje ya shamba la Edeni.
And because man sinned, he was forced out of his comfort zone where God had planted him, where God purposed man to live.
Na kwa sababu mtu alitenda dhambi, alilazimishwa kutoka mahali pake pa starehe ambapo Mungu alikuwa amempanga, ambapo Mungu alikuwa amepanga aishi.
He was sent outside.
Alitumwa nje.
And outside there, the Bible says,
Na kule nyuma Mungu anasema,
thank you. Can we clap for my wife? You know, we said, I and my house, we shall serve the Lord.
Amen. Walisema kwamba yeye na nyumba yake watamtumikia Mungu.
So when she's there, I don't have a problem. I can still preach.
Hivyo basi akipatikana jinsi anavyojitolea, mchungaji hana shida, anaendelea na kazi ya Mungu.
She can sing and I can preach.
Anaweza kaimba na mchungaji akahubiri.
And maybe Favor can collect offerings. Hallelujah.
Amen.
Now,
Sasa
work on that microphone, please. Pull down all these others. Leave that one. Reduce the voice, please. Pull the other ones here. Just leave that one here. Man
mwanadamu
was never created
hakuumbwa
to survive outside Eden.
asiwahi ishi nje ya Edeni.
It was only in Eden
Ilikuwa tu pale Edeni
that he was supposed to live comfortably.
ndipo alikuwa anapaswa kuishi taratibu, kuishi vyema.
Praise be to God.
Amen.
This one. Next time, please work on these things. I don't want to be a technician. The same time I am a preacher. Man is suffering today
Mtu anateseka leo kwa sababu
because he is staying
anaishi
where he was not supposed to be.
kule ambapo hakupaswa kuwa.
Praise be to God.
Amen.
And the reason why
Na sababu ambayo
is because of disobedience.
inasababisha haya yote ni kutotii.
Thank God because of Jesus Christ.
Acha tumshukuru Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo.
Jesus Christ came in as a sacrifice, as a lamb sacrifice,
Yesu Kristo alikuja tu kama sadaka, kama sadaka ya mwana-kondoo
to redeem us back to God.
kutukomboa, kumrudia Mungu.
So there is a way to enjoy our Eden
Sasa kuna njia ambayo tunaweza tukafurahia Edeni yetu hapa duniani
here on earth only if
iwapo tu
we walk in Jesus Christ.
tutatembea ndani ya Kristo Yesu.
Let's go together.
Hebu tuandamane.
When we walk in Jesus Christ,
Tuelewane hivi, tunapotembea ndani ya Kristo Yesu
we can be able to enjoy
tunaweza kufurahia shamba letu la Edeni.
our Eden. But because of disobedience,
Lakini kwa sababu ya kutotii, wengi wetu
most of us, we are in church, but we cannot be able to enjoy
tuko kanisani, lakini hatuwezi tukafurahia
the fruits of obedience.
matunda ya kutii.
I want us to go to the book of Isaiah.
Nataka tuende katika kitabu cha Isaya.
We are reading Isaiah chapter 1,
Isaya mlango wa kwanza.
verse 19.
Isaya mlango wa kwanza 19.
All of us, we can be able to read together.
Kama umepata, nataka tusome pamoja. Kitabu cha Isaya.
If you don't have your Bible, it's on the screen. You can be able to see.
Kama hauna Biblia yako, basi tazama tu hapa mbele kwenye TV yetu utaona.
Isaiah chapter 1, verse 19.
Isaya mwanzo kuanzia 19.
I want to give you some secrets of obedience.
Nataka nikupe siri za kutii.
If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Very simple and direct.
Ni rahisi tu na ni kamili.
Can you give us verse 20?
Verse 20.
And the Bible says in verse 20, "But if you refuse and rebel, you shall be eaten by the sword, for the mouth of the Lord has spoken."
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Look at those things.
Tazama haya mambo.
Remember, I'm talking about the fruits of obedience.
Angalia, ninazungumza kuhusu matunda ya kutii.
The Bible says,
Biblia inasema,
if you are willing
kama mtakubali na kutii,
and obedient, you shall eat the good of the land.
Mtakula mema ya nchi.
Very simple things.
Mambo tu rahisi.
Willingness and obedience.
Kukubali na kutii.
You shall be able to eat the good of the land.
Utaweza kuyala mema ya nchi.
It means in this land,
Inamaanisha katika nchi hii
there are some good things.
kuna mambo mazuri.
Leave alone those people who say kwamba hapa hakuna mambo mazuri, they only have good things in heaven. There are good things here.
Mambo mazuri yanaanzia hapa. Si kule mbinguni.
Good things are here.
Mambo mema au mazuri yako hapa.
But you'll only enjoy these good things
Lakini utayafurahia tu mradi
if you are willing, number one.
utakapokubali kwanza kabisa.
And number two, if you are obedient.
Na cha pili, utakapotii.
I want to bring a scenario that all of us we are conversant with.
Acha nikupe taswira hii ambayo kila mmoja anaielewa.
In this land where we are staying
Katika nchi hii ambapo tunaishi
right now, there are people who have disobeyed the laws of this land.
wakati huu, kuna watu ambao wamekosa kutii sheria za nchi hii.
They are Kenyans.
Na ni Wakenya.
They have a right.
Wana haki, ndiyo.
We say
Tunasema
human rights.
haki za kibinadamu.
They are here, embedded in law.
Wako hapa. Wako hapa katika sheria.
Those rights are here.
Hizo sheria ziko hapa.
But we have some people
Lakini kuna watu
who are locked up in prison.
ambao wamefungwa kwenye jela.
They are Kenyans, but they are locked up in prison.
Ni Wakenya lakini wamefungwa mahakamani kule.
Reason?
Sababu?
They disobeyed the laws of the land.
Walikosa kutii sheria za nchi.
So as much as they are Kenyans,
Hata hivyo kama ni Wakenya,
they have the right to stay in Kenya as Kenyans,
wana haki zao za kuishi nchini kama Wakenya,
but their rights are limited.
lakini haki zao zimenyimanwa kwao.
We have Christians, spirit filled, going to heaven because they are entitled to go to heaven.
Kuna Wakristo wamejazwa roho, wanaenda mbinguni Manake wamehakikishiwa kwenda mbinguni.
But their rights are limited.
Lakini haki zao ni chache sana.
They are walking in certain prisons.
Wanatembea katika vifungu fulani.
Why?
Kwa sababu gani?
Because they have disobeyed the laws of God.
Kwa sababu wamekosa kutii sheria za Mungu.
Friends, I want to tell you for a fact.
Marafiki, nataka niwaambie ukweli.
You can be saved, but if you are walking in disobedience,
Unaweza kuwa umeokoka, lakini kama unatembea kwa kutotii, hautafurahia matunda ya nchi.
you will not enjoy the fruits of the land. For your information,
Kwa kujua kwako wewe,
Samuel was not an ordinary person.
Samueli hakuwa mtu wa kawaida tu.
He was a king,
Alikuwa mfalme,
but he was rejected.
lakini alikataliwa.
Why?
Sauli, kwa sababu gani?
Because of disobedience.
Sauli alikataliwa na Mungu kwa sababu ya kutotii.
As I teach you this lesson,
Ninapokufunza funzo hili,
I want you to look deep in your heart.
nataka ujiangaze ndani ya moyo wako.
Let your Bible be your mirror.
Wacha Biblia yako iwe kioo chako.
Look at the mirror.
Angalia kioo kile
and see what are these things that I'm disobeying
na uone ni vitu vipi hivi ambavyo mimi sivitii
that can deny me to access the good of the land.
ambavyo vinaweza vikaninyima furaha ya mambo mema ya nchi.
Yes, I can be saved.
Ndiyo, naweza kuwa nimeokoka, naweza nikaimba vizuri, naweza nikahubiri vizuri, naweza nikaomba vema, lakini nanyimwa
I can sing well. I can preach well. I can pray well. But I can be denied the good of the land because of the spirit of disobedience.
mema ya nchi kwa sababu ya roho ya kutotii.
Am I talking to somebody?
Je, kuna mtu ananielewa?
It's not about salvation.
Si tu kuhusu wokovu, si tu kuhusu ufalme.
It's not about kingship. Samuel was a king.
Sauli alikuwa mfalme, lakini kwa sababu ya kutotii hakuwezeshewa kukubalika kutawala nchi.
But because of disobedience, he was not able to be accepted to rule the land. Am I talking to somebody?
Je, kuna mtu ananielewa?
Remember, I'm talking about the fruits of obedience.
Kumbuka nazungumzia kuhusu matunda tunayopata tukitii.
And just before I give you those fruits of obedience, let's run to the New Testament, because somebody will say this is an Old Testament version.
Na kabla nikupe haya matunda au faida, mtu yaweza kusema ya kwamba haya ni mambo ya Agano la Kale. Wacha tusome kwenye Agano Jipya.
Ephesians chapter 6.
Waefeso 6, Waefeso 6 kuanzia pale.
We are only reading verse 1. We are just reading verse 1 only.
Waefeso 6 mlango wa kwanza.
And most of us, we are always told this is a Sunday school verse.
Wengi wetu huwa tunaambiwa hii ni memory verse ya watoto wa Sunday school.
Let's read together.
Hebu tusome pamoja.
Children, obey your parents in the Lord,
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa maana hii ndiyo haki.
for this is right. Honor your father
Waheshimu baba yako na mama yako.
and your mother. This is the first commandment with a promise.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
The first commandment with a promise.
Ahadi ambayo inapatikana kwenye amri ya kwanza.
And
Amri ya kwanza iliyo na ahadi.
it has a promise.
Ina ahadi.
So in other words, obedience has a promise.
Kwa maneno mengine, utiifu una ahadi.
If you can only obey your parent,
Kama tu unaweza tii mzazi wako
and there is a promise
na kuna ahadi
underlying that commandment,
ambayo inaambatana na amri hiyo.
and all of us are children.
Na sisi sote ni wana ama watoto.
We are children of God.
Sisi ni watoto wa Mungu.
Our parent is our father, God himself.
Baba yetu ni Mungu mwenyewe.
Why don't we obey him?
Mbona tusimtii?
And when we obey him, this commandment
Na tunapomtii, hii amri
comes with a promise.
basi yaja na ahadi.
Am I talking to somebody?
Kuna mtu ananisikia?
So I want us to look at those promises.
Nataka tuangalie basi hizo ahadi.
When you read down there,
Unapoendelea kusoma pale chini,
you say, the Bible says you'll be blessed with a long life.
unapata Biblia inasema kwamba utabarikiwa na maisha marefu.
You'll have a long life because you have just obeyed your parents.
Utakuwa na maisha marefu kwa sababu umetii tu mzazi.
How does it apply?
Hiyo sasa inaambatanaje na hiyo?
Let me just give you how you can live a long life.
Hebu nikueleze tu jinsi unavyoishi maisha, unaweza ishi maisha marefu.
If your parent says do not steal,
Mzazi wako akisema usiibe,
because when you steal, you'll be caught, and when you are caught, you'll be beaten and will be killed.
ni kwa sababu akikukataza usiibe, usiibe. Ukienda kuiba utashikwa na utauawa.
Then you disobey that commandment.
Na unakosa kutii hiyo amri, unaenda nje unaiba, unakamatwa, unapigwa, unakufa.
You go out, you steal. You are caught. You are beaten. You die. Then you'll not have a long life.
Basi huna tena maisha marefu.
We tell you, outside there, we have AIDS.
Tunakwambia kule nje kuna magonjwa ya ukimwi.
Be very attentive.
Hebu uwe mwangalifu.
Obey what your parent is telling you.
Tii yale mzazi wako anakuambia, utakuwa na maisha marefu.
You'll have a long life. But if you disobey, you'll die.
Lakini usipotii utakufa.
Am I talking to somebody?
Je, kuna mtu ananielewa?
Now,
Sasa
in the book of Deuteronomy,
kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
there's where we're going to base for the next 20 minutes.
hapo ndipo tutazama zaidi kwa dakika 20 zijazo.
Let's go there. The book of Deuteronomy, verse 28.
Kumbukumbu la Torati 28.
Chapter 28. Remember, I'm talking about the fruits of obedience.
Nazungumzia kuhusu matunda ya kutii ama faida za kutii.
From verse number 1.
Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia pale.
We'll go step by step.
Tutasoma hatua kwa hatua, taratibu tu.
The Bible says, "And if you faithfully obey the voice of the Lord your God, being careful to do all his commandments that I have commanded you today, the Lord your God will set you high above all the nations of the earth. And all these blessings shall come upon you and overtake you if you obey the voice of the Lord God."
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Moses was speaking
Musa alikuwa anazungumza,
and he was instructing the children of Israel
alikuwa anawaamuru wana wa Israeli
what God had given to him.
kile ambacho Mungu alikuwa amempa.
And Moses was telling them the difference between curses and blessings.
Na Musa alikuwa anawaeleza tofauti kati ya baraka na laana.
And he was giving them a number of curses
Na alikuwa anawapa baadhi ya laana
that will be able to strike the children of Israel
ambazo zingewapata wana wa Israeli
if they walk in disobedience.
kama wangelitembea katika kutotii.
So in chapter 28,
Katika Kumbukumbu la Torati 28,
the first 15 verses or 14,
hizo aya za kwanza, mistari ya kwanza 15,
14 verses,
hizo za kwanza 14,
talks about the blessings that accompany a person who walks in obedience.
inazungumza kuhusu baraka ambazo zinaambatana na yule mtu ambaye anatembea katika kutii.
But from verse 15 onwards,
Na kuanzia 15 kuendelea,
it talks about the curses that will follow the spirit of the person who is disobedient.
inazungumzia laana ambazo zitaambatana na mtu ambaye hatii.
Having laid that foundation,
Baada ya kuweka msingi huo, sikiza mstari wa kwanza.
listen to verse number 1. And if you faithfully obey the voice of the Lord your God,
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii,
being careful to do all his commandments,
kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo,
the Lord your God will set you high above the nations of the earth.
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Friends, very simple.
Marafiki, rahisi tu.
If you obey,
Utakapotii,
God will set you above nations.
Mungu atakutukuza juu ya mataifa.
If you obey him,
Ukimtii,
it's something totally different from salvation.
ni kitu tofauti sana na kuokoka.
Let me tell you something.
Hebu nikwambie kitu,
In relation to what we are talking about,
kitu kinachohusiana na kile ambacho tunazungumzia.
God had saved the children of Israel from the land of Egypt, from the spirit of bondage.
Mungu alikuwa tayari ameshawaokoa wana wa Israeli kutoka katika ufungwa kule Misri.
They had moved away from Egypt,
Walikuwa washaondoka Misri, wameokolewa na Mungu,
saved by God, walked through the sea.
tayari wamepita baharini,
They have already come to the wilderness, being prepared to go to Canaan.
sasa wako kule jangwani. Hebu jiandae, wakijiandaa kuelekea Kanaani.
They have been saved, just like you and me are saved.
Walikuwa tayari wameokolewa, kama tu wewe na mimi jinsi tulivyookoka.
But God is still speaking to them.
Lakini Mungu bado aliwazungumzia.
Now that you are saved, I want you to walk in obedience in relation to my word.
Sasa hivi umeokoka, nataka mtembee katika utiifu kulingana na neno langu.
That is the only way you shall be able to enjoy the good of the land.
Hiyo tu ndiyo njia mtaweza kufurahia mema ya nchi.
There are people in church who cannot enjoy the good of the land
Kuna watu kanisani ambao hawawezi kufurahia mema ya nchi kwa sababu wanatembea kwa kutotii.
because they walk in disobedience. I told you one time,
Nilikwambia wakati mmoja,
I don't know how it happens, but I know I'm walking in obedience.
sijui ilitendekaje, lakini najua ninatembea kwa kutii.
My friends, even before I knew my name,
Rafiki zangu, hata kabla nijue jina langu, Nilikuwa kiongozi.
I was a leader. Wherever I go, I must become a leader. I don't know what happens.
Popote niendapo lazima niwe kiongozi.
In my family, I'm the firstborn.
Sijui kwa nini. Kwa familia yetu ndiye kiongozi. Kwa familia yao.
In my, in my grandfather's house, I am the first grandson.
Katika nyumba ya babu yake ndiye mjukuu wa kwanza.
When I was in primary school, I was a prefect.
Akiwa katika shule ya msingi alikuwa
When I joined the secondary in Form 2, I was given the head prefect.
Alikuwa kiranja hadi akafika shule ya upili pia.
When I was in Form 2, I became the chairman of the CU.
Alipokuwa kidato cha pili tena akaongoza.
Wherever I go, I see myself leading.
Popote endapo yeye hujipata akiongoza.
Currently, I'm in Bible college. I have been given a position there already.
Sasa saa hizi hata kwenye chuo kile cha Biblia anaongoza.
Today, I'm in this church. I'm the pastor here.
Leo yuko hapa ndiye mchungaji.
In my house, I'm the husband, the head.
Katika nyumba yake ndiye mume na kichwa.
Friends, am I talking to somebody?
Je, kuna mtu ananielewa?
When you obey God, He will make sure you are elevated to a high ground.
Unapomtii Mungu, atahakikisha unainuliwa juu.
He will find a way to promote you.
Atatafuta njia ya kukuinua.
I was in employment.
Alikuwa kazini pia.
I started as a cleaner.
Alianza kama msafishaji tu.
But after 2 years, I became a manager.
Lakini baada ya miaka 2 akawa mkuu.
Because God must be able to fulfill His scripture.
Lazima Mungu atimize neno lake.
The Bible says,
Biblia inasema
if you are faithful and obey,
ukiwa mwaminifu na mtiifu,
I will set you high above all the nations of the earth.
nitakutukuza juu ya mataifa yote duniani.
So be very careful if you invite me in your house, I may become the head there.
Uwe mwangalifu ukimwalika mchungaji kule, atakuwa kiongozi kwako.
Because wherever I go, I become the head. Am I talking to somebody?
Amen.
Let us be serious with the word of God.
Hebu tuwe watu ambao tumemaanisha na neno la Mungu, si kuokoka tu.
It's not about salvation. We must walk in obedience.
Lazima tutembee katika utiifu.
Verse number 2.
Mstari wa 2.
And all these blessings shall come upon you and overtake you if you obey the voice of the Lord your God.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
If you obey the voice of the Lord.
Ikiwa utatii sauti ya Bwana.
God speaks.
Mungu huongea.
When God is telling you something,
Mungu anapokuambia jambo, tafadhali fanya tu.
please just do it. Don't make your heart heavy.
Usifanye moyo wako uwe mgumu au mzito.
Just do it.
Fanya tu.
We have Christians who are hard-headed.
Kuna Wakristo ambayo ni vichwa vigumu.
When God is speaking to them,
Wakati Mungu anawazungumzia, wanataka kuanza kuketi chini kwa meza kuongea na Mungu.
they want to start reasoning with God. But just listen and obey. Very simple.
Sikiza tu na utii. Ni rahisi.
You shall be able to eat the good of the land.
Utayala mema ya nchi hii.
The time I realized these words,
Wakati niligundua neno hili,
I didn't get distressed with the circumstances.
sikukuwa nashushwa na hali yoyote.
And I thank God because of my wife also. Sometimes she challenges me and say, Mungu yuko.
Wakati mwingine pia namshukuru Mungu.
Wakati nataka kutoka kwa laini ananirudisha, Mungu yuko.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Am I talking to somebody?
Je, kuna mtu ananielewa?
Verse 3.
Mstari wa 3.
Blessed shall you be in the city. How many people are in this city? If you know you are in the city, lift up your hand.
Kama unajua uko mjini hapa, mkono juu.
You know, some of you, maybe you don't know that Nairobi is a city. How many people are in Nairobi and Nairobi is a city? How many people know that?
Ni wangapi wanajua wako jijini na Nairobi ni jiji kuu?
Tell your friend you are in a city. Turn to your neighbor and say, I am telling you you are in a city. And the Bible says, you shall be blessed in the city.
Na Biblia inasema utabarikiwa mjini.
You'll be blessed because you are saved.
Utaokoka je kwa sababu Utabarikiwa kwa sababu umeokoka?
You'll be blessed. Does the Bible says you'll be blessed because you are saved?
Biblia imesema utabarikiwa kwa sababu umeokoka?
It says because
Imesemaje?
When you obey.
Ukitii.
We have people who came to Nairobi to look for a job, but they found themselves in prison.
Kuna watu walikuja Nairobi kutafuta kazi, lakini leo hii wamejipata wakiwa kwenye kifungo.
Why?
Jela.
They came and they disobeyed.
Kwa sababu gani? Walikuja na wakakosa kutii.
They are in the city,
Wako jijini ndio,
just like me and you, but they are under lock and key.
kama wewe na mimi, lakini wamefungwa.
There are people in church,
Kuna watu kanisani
but they are under lock and key
ambao wako kwenye kifungo pia Kwa sababu si watiifu.
because they disobey. And how do you disobey?
Na ni kwa kutotii ni nini? Unafanyaje?
God might be speaking to you concerning some issues in your life.
Mungu yuwaweza kuwa anakuzungumzia kuhusu mambo maishani mwako,
But you are no, assuming,
lakini wewe unapuuza.
Si wewe Mungu umesema. Haiwezi kuwa hivyo. Mungu ataelewa tu.
God come and prove.
Mungu lazima nione jua imetoka juu mbinguni imenyesha hapa chini ndio nijue ni wewe. Walking in a spirit of disobedience.
Kutembea katika roho ya kutotii, roho ya uasi.
Yes, you'll be in church,
Ndio utakuwa kanisani,
but you'll never see the fruits of the land.
lakini hutawahi furahia mema ya mji huu.
Am I talking to somebody?
Amen.
Are we getting these things?
Kuna mtu anaelewa?
I said in the morning, even if I can take one person to heaven, I'll be very comfortable.
Sema hivi asubuhi, hata kama nitampeleka tu mtu mmoja mbinguni, niko sawa,
But I must speak the truth the way it is.
lakini lazima niseme ukweli jinsi ulivyo.
I am not going to please people by quoting the truth, putting sugar there so that we have a big number here and we fail to go to heaven.
Sitawafurahisha watu wajazane hapa na injili ya uongo uongo iliyopakwapakwa vitu visivyostahili ili wajae kanisani na tukose mbingu.
Because I'm on social media right now, I know it can reach even that church, but I don't care. How do you tell people that today is a day of dedicating your star?
Kuna mtu najua itamfikia. Je, wawezaje kuwaambia watu leo ni siku ya kutia wakfu nyota yako?
And people are flocking there because they are going to bless their stars, to dedicate them.
Na watu wanajazana pale kwa sababu wanaenda kutia wakfu nyota zao.
Let's tell you the truth.
Hebu nikueleze ukweli.
You want to be blessed
Unataka kubarikiwa katika mji huu?
in this city? Obey the word of God.
Tii neno la Mungu, fuata sheria za Mungu, fanya yale ambayo Biblia inakuamrisha ufanye.
Follow the commandments of God. Do what the Bible says you to do. Do not do what the Bible says do not do.
Usifanye yale ambayo Biblia imesema usiyafanye.
Then you shall start walking in a blessed situation.
Basi utaanza kutembea katika hali ya kubarikiwa.
You shall be blessed in the city.
Utabarikiwa mjini.
The Bible continues to say this.
Na Biblia inaendelea kusema hivi,
And blessed shall you be in the field.
utabarikiwa na mashambani.
You know, we have some people
Unajua kuna watu wengine
who are very much blessed in the city,
ambao mjini wamebarikiwa sana,
but in their upcountry.
lakini kule mashambani,
And I'm a kind of a pastor who will force myself to get to know where you come from in the village.
na mchungaji wetu ni yule lazima ajue unatoka wapi,
So that when I know where you come from, I can have a prayer item.
na atakapojua kule unatoka basi atakuombea.
If you are here and I don't know your village, I've never stepped there, work hard, I know there, because I'll come up with a prayer item.
Kama uko hapa na mchungaji hajui kwenu mashambani, hebu make sure, hakikisha anafika kule ili akuombee.
We must be blessed in the city and be blessed up country.
Lazima tubarikiwe huku mjini na kule mashambani.
You cannot be eating sausage here.
Huwezi kuwa unakula nyama nyama huku
And when we go up country,
na tunapoenda kule mjini, of course ni nyama.
you don't know where even you can lay your head. You don't have in a house.
Unakula tu nyama tumefungwa vizuri sana. Lakini ukienda kule nyumbani hauna mahali pa kuweka kichwa.
Turn to your neighbor and say, are you the one?
Hebu mwangalie jirani yako mwambie ni wewe.
We must be blessed both sides.
Lazima tubarikiwe pande zote.
Am I talking to somebody?
Je, kuna mtu ananisikia?
Friends, I want you to look at me.
Hebu nitazame vizuri
And I want us to be very serious with this.
na tumaanishe haya.
Sometimes it pains me.
Wakati mwingine huwa inaniuma sana.
Let me say this.
Wacha niweke tu wazi, kwa sababu huwa inaniuma.
Because it pains me. How do you come to Nairobi,
Utakujaje Nairobi
pay somebody
ulipe mtu
in a house that he has built,
nyumba ile ambaye ameijenga, unamlipa.
you pay him, when you calculate that money for a whole year,
Unapopiga hesabu ya pesa zile ambazo umemlipa kwa mwaka mzima,
it's colossal sum of money.
ni pesa nzuri sana, nyingi.
But when you go to your home where your ancestors lie,
Lakini unapoenda kule ambapo mifupa ya mababu zako iko,
you don't have even a tree.
hauna hata mti tu.
Then you come here sing and say, mbinguni tutaiona kwa moto.
Na uko comfortable tu.
Ah, tumebarikiwa, tunaenda mbinguni. No, you are not blessed.
Unatangazia watu jinsi ulivyobarikiwa unaenda mbinguni. Hapana, hujabarikiwa bado.
But this one happens because of disobedience.
Na haya yote yanatokea kwa sababu ya uasi.
If you obey the word of God, God will speak to you. There is no byproducts of God in this land.
Basi ukitii neno la Mungu, Mungu atakuzungumzia. Hakuna mambo mengine madogo madogo ambayo anamwakilisha Mungu hapa duniani.
We don't have byproducts.
Hatuna masalio wala mabakio.
You are an original that God intended to create in this earth.
Wewe ni yule mtu kamili ambaye Mungu aliumba tangu mwanzo wa dunia.
And he had a plan for you.
Na alikuwa na mpango juu yako.
Just connect.
Jiunganishe tu.
We don't need to tell this fan to work. Let me see if it's working. I'm sweating here terribly. We don't need to tell this fan to work.
Hatuhitaji kuambia chombo hiki kianze kufanya kazi.
It was not working because it was not connected.
Haikuwa inafanya kazi kwa sababu haikuwa imeunganishwa na stima.
Once it's connected, it starts working.
Wakati imeunganishwa tu, inaanza kufanya kazi yenyewe.
It just works.
Inafanya tu kazi
Automatic.
yenyewe tu.
When we connect with the Word of God,
Tunapojiunganisha na neno la Mungu, neno la Mungu
the Word of God will start working in our lives.
litaanza kufanya kazi maishani mwetu.
We will not be working, but the Word of God in us will start working things.
Hatutakuwa tunafanya kazi, lakini neno la Mungu ndani mwetu litaanza kufanya mambo.
Am I talking to somebody?
Amen.
We allow the Word of God to work in our lives.
Tuliruhusu neno la Mungu lifanye kazi maishani mwetu.
Praise be to God.
Amen.
Can you read, can we go again to verse 5? Then I'll skip some verses there.
Kumbukumbu la Torati 28, ruka uende mstari wa 5.
Blessed shall be your basket and your kneading bowl.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Blessed shall you be when you come in, and blessed shall you be when you go out.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
You just obeyed
Ulitii tu
the commandments of God.
amri za Mungu.
Look at now the categories of blessings that are flowing.
Sasa angalia idadi ya baraka ambazo zinakuandama wewe.
When you're in the city, blessed.
Ukiwa mjini umebarikiwa.
Up country, blessed.
Ukiwa kijijini kule umebarikiwa.
Your basket, blessed.
Kapu lako ama gala lako limebarikiwa.
Your bowl of kneading flour, it will be blessed. In other words, unga itakuweko kila wakati.
Yes. Hutakosa unga kwa nyumba. Waluya tuseme amen.
Hiyo waliandikia Waluya kama mimi. Walikuwa wamejua kuna Waluya ambao wanataka unga, so wakatuandikia hapo. We shall be blessed.
Tutabarikiwa.
Verse 6 says, shall you be blessed when you come in.
Utabarikiwa uingiapo.
Let me talk about that.
Hebu nizungumzie pale.
Men,
Wanaume,
I want you to look at me.
mwangalieni mchungaji.
Some men are not blessed when they come in. That's why they will wait their wives to sleep and they'll come in at midnight.
Wanaume wengine hawajabarikiwa wanapoingia, ndo sababu watangojea wake zao walale ndo waingie usiku wa manane.
They come in their own house as a thief.
Wanaingia katika nyumba zao wenyewe kama wezi,
And by 5, they are out.
na kufika saa 11 asubuhi wametoka,
Because their marriage is not blessed.
kwa sababu ndoa zao hazijabarikiwa.
The Bible says, you shall be blessed when you come in.
Biblia inasema utabarikiwa uingiapo.
In other words, in your house you will find blessings.
Kwa maneno mengine, katika nyumba yako kutakuwa na baraka.
You will find peace.
Utapata vitu kule.
You will find tranquility.
Utapata nyongeza sana.
Most of the houses, there's no blessings there.
Nyumba nyingi hakuna baraka pale.
When men want to come in their house,
Wanaume wanapotaka kuingia kwa nyumba zao
they reason with themselves.
Wanaanza kujiongelesha.
And they decide to add something in their head.
Na wanaamua kuongeza kitu kwa akili zao.
So they come when they are not sober.
Wanakuja wakiwa
So that they can be able to enter in that house because
wakiwa wawili wawili.
things are not working.
Kwa sababu mambo hayaenendi vyema.
But the Bible says, when you obey, you'll be blessed when you come in.
Lakini Biblia inasema, utakapotii, Utabarikiwa uingiapo, na utokapo pia Utabarikiwa.
And when you go out, you shall be blessed. Am I talking to somebody?
Je, kuna mtu ameelewa hayo?
We have some people,
Kuna watu
when they go out,
watokapo,
either the wife or the man, whoever that will go first,
atakayetoka kwanza awe ni mke au mume,
atasindikizwa na matusi akiendanga. Usirudi kwa hii nyumba, enda ukiendanga. Na gari kugonge, ulaaniwe huko nje, umenichosha.
Analaaniwa akisindikizwa na maneno makali kwa sababu amemchosha.
The Bible says, if you obey,
Biblia inasema, utakapotii,
the fruits of obedience,
matunda ya kutii,
you'll have a peaceful marriage.
Utakuwa na ndoa ambayo ni ya amani.
And all the married people say hallelujah.
Na watu wote katika ndoa,
If you're next to your wife, say okay, umesikia? Ama kama ni uko karibu na bwana wako, mwambie umesikia hiyo? Obey God. Hallelujah. So when we walk in obedience,
tutakapotembea katika kutii,
we have some blessings.
Tuko na baraka.
You can read all through that.
Unaweza soma hicho kifungu chote.
And in verse number 15,
Na mstari wa 15, Hebu sikiza.
listen to this. But if you will not obey the voice of the Lord your God, or be careful to do all his commandments and his statutes that I command you today, then all these curses shall come upon you and overtake you. Cursed shall you be in the city, O God, and cursed shall you be in the field. Cursed shall you be your basket and your kneading bowl. Cursed shall you be the fruit of your womb and the fruits of your ground, the increase of your herds and the young of your flock. Cursed shall you be when you come in, cursed shall you be when you go out. Look at those things.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiyaangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo.
Are you listening to those things?
Je, umeyasikia hayo?
The fruits of obedience.
Matunda ya kutii.
Friends, let's obey God.
Marafiki, acha tumtii Mungu.
Yes, we are saved.
Yes, ndiyo tumeokoka.
But what does God say
Lakini Mungu anasema nini
concerning certain things in your life?
Kuhusu mambo fulani katika maisha yako?
Concerning your work of place?
Kulingana na kazi yako au mahali pale pa kazi.
Concerning your marriage?
Kulingana na ndoa yako.
Is God speaking something?
Je, Mungu anasema kitu?
And if God is speaking,
Na kama Mungu anasema kitu,
are you taking into action?
Wewe unachukua hatua gani?
Or you're just there?
Ama uko pale tu?
Let's walk in obedience.
Hebu tutembee katika utiifu.
We shall eat the fruit of the land.
Tutayala mema yote ya nchi.
May God have mercy.
Mungu atuhurumie.
If it was not you, maybe you have met somebody. I think it was not me, because when it happens, I may not even know.
Wakati mwingine labda inatendeka kama hatuelewi.
Have you ever met somebody walking on the way but talking to himself?
Je, ushaiona mtu anatembea na anajiongelesha?
And especially in this city.
Na ni wengi sana hapa mjini.
He's just walking but talking to himself.
Anatembea tu na anajiongelesha tu.
Please, ukifika hiyo Hatua itakuwa umefika mbali sana. Umekuja Nairobi kujiongelesha. Things are not working
Mambo hayaendeki
until you are talking to yourself.
mpaka sasa unaanza tu kujizungumzia.
Look at your life.
Tazama maisha yako.
There must be something that is not right.
Lazima kuna jambo ambalo haliko sawa.
Friends, I want to tell you something.
Marafiki, acha niwaambie hii.
Especially when it comes to obedience.
Sana sana inapokuja kwa kutii.
I know you'll not say amen when I'm talking about this.
Najua hapa hakuna mtu ataniunga mkono.
But let me just tell you.
Lakini acha nikwambie tu.
Especially those who are married.
Sana sana wale ambao wako katika ndoa.
You know, God is so close to marriage.
Mungu yuko karibu sana na ndoa.
Very close to marriage.
Yeye ana uhusiano wa karibu sana katika ndoa.
To the extent,
Kiwango ya kwamba
be it a believer
iwe ni muumini
or non-believer,
ama asiyeamini,
before you get married
kabla hujaolewa
and you intend to get married,
na unataka kuolewa au kuoa,
God will always speak to you.
Mungu lazima atakuzungumzia.
That woman you have,
Huyo mke uliye naye,
God spoke.
Mungu alizungumza.
Maybe he said it's not the one, but your lust made sure it's the one.
Labda alisema sio yeye na tamaa zako zikahakikisha ni huyo.
Or he said it's the one.
Na labda alisema ni yeye.
God will always speak.
Mungu lazima ataongea.
I've done a lot of counseling, especially in marital issues.
Mchungaji amefanya sana ushauri katika ndoa.
I've realized
Amegundua kwamba
most of the things that people go through
mambo mengi ambayo watu wanapitia katika ndoa
in marriage just because of disobedience.
ni kwa sababu tu ya kutotii. Very true.
God spoke to you and he told you, but you disobeyed.
Mungu alikuzungumzia akakwambia, lakini ukakosa kutii.
But once you are there, now you are crying to him.
Sasa ukijipata pale unaanza kumlilia Mungu.
I'm waiting for an amen. I said it will not come.
Nangoja watu waseme amen, lakini haiji.
When we walk in obedience,
Tunapotembea katika utiifu,
as Isaiah has said,
kama Isaya alivyotueleza,
if we are willing and obedient,
kama tutakubali na kutii, tutakula mema ya nchi.
we shall eat the good of the land. God will make a way for us.
Mungu atatutengenezea njia.
Look at how he was feeding the children of Israel in the desert.
Tazama jinsi alivyokuwa anawalisha wana wa Israeli kule jangwani.
Is Nairobi a desert?
Nairobi hapa ni jangwa kweli?
Please help me think about this. Is Nairobi a desert?
Je, Nairobi ni jangwa?
If God was able to feed the children of Israel in the wilderness, he will not be able to feed you alone.
Kama Mungu aliwalisha wana wa Israeli jangwani, mbona asikulishe wewe peke yako?
Am I talking to somebody?
Amen.
Can we just get serious with this God?
Hebu tuwe tu, tumaanishe tu tunapomtumikia huyu Mungu.
God is well able to do exceedingly abundantly above that which we think or ask.
Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi na juu zaidi ya yale ambayo tunaamini na yale ambayo tunahitaji.
You are not too big for God to handle.
Wewe si mkuu zaidi Mungu ashindwe.
But we walk in disobedience.
Lakini tunatembea katika kutotii.
But once we are in disobedience, we don't give God the room to operate.
Na tunapokaa katika uasi, hatumpi Mungu nafasi ya kutenda kazi.
Let's just be willing and obey him.
Hebu tukubali tu na tumtii.
He will be able to direct us.
Atatuelekeza sisi.
He knows why he bore you during this particular dispensation.
Anajua ni kwa nini alikuleta kwa wakati kama huu.
He knows why you are in Nairobi and not in Mombasa.
Anajua ni kwa nini uko hapa Nairobi na si kule Mombasa.
He knows why you are in Kabiria and not in Kawangware.
Anajua ni kwa nini uko Kabiria na si Kawangware.
The Bible says he knows even the number of our hair which we don't know.
Biblia inasema amehesabu hata nywele zetu zile ambazo hatujui.
If somebody knows the number of your hair, You want to tell me he does not know where you stay?
Kama kuna mtu anajua hesabu ya nywele zako, mbona asijue kule unakoishi?
You want to tell me he does not know how you wake up and sleep?
Je, wataka kuniambia hajui pia unapolala na kuamka?
It's because we disobey God.
Ni kwa sababu sisi si watiifu.
We cannot be able to attain some things in life.
Hatuwezi tukafikia mambo mengine maishani.
Church, let us go back to the cross.
Kanisa, tuurudie msalaba.
Let us seek God in diligence.
Tumtafute Yesu kwa bidii.
The Bible tells me if we seek him diligently, we shall find him.
Biblia inaniambia kama tutamtafuta kwa bidii tutampata.
If we knock, the door shall be open.
Kama tunabisha, milango itafunguliwa.
If we seek, we shall find.
Kama tunatafuta tutapata.
But we seek and we don't find him because we walk in disobedience.
Lakini tunatafuta na hatupati kwa sababu sisi si watiifu.
Am I talking to somebody?
Amen.
Can we just go back to him?
Hebu tumrudie tu.
He is our Father.
Yeye ni baba yetu.
He understands us better than we understand ourselves.
Anatuelewa vema kuliko jinsi tunavyojielewa.
When God says do something, just do it.
Kama Mungu anasema fanya hivi, fanya tu.
Mostly I've found out that the numbers of God do not add up with my small head.
Nimegundua ya kwamba mambo ya Mungu hayawezi yakambatana na fikra zangu.
When I put my head in the things of God, they do not make sense.
Ninapoweka fikra zangu kuanza kutafakari mambo ya Mungu hayana maana tena.
So what should I do?
Basi nifanye nini?
I should just obey his word.
Nitii tu neno lake.
Whatever God says, let me just do it.
Kila ambacho Mungu anasema, acha mimi nifanye tu, kwa sababu anaelewa.
Because he understands. The Bible tells me when God was calling Abraham, God told Abraham, move out of your country, move out of your kindred, move out of your people, in your father's house, and I will bless you.
Biblia inaniambia Mungu alipomwita Ibrahimu, alimwambia Ibrahimu, toka nchini pako, toka kwa watu wako, toka kwa watu wako, katika nyumba ya babako, na nitakubariki.
And the Bible says, Abraham never questioned.
Na Biblia inasema Abrahamu hakuuliza, mbona sisi tunamuuliza Mungu maswali?
Why do we question God? Am I talking to somebody?
Amen.
Abraham never questioned.
Abrahamu hakuuliza maswali kwa sababu Mungu alikuwa amesema, aliamini tu.
Because God had said, he just believed and said, because he has said, he just believed and went away.
Na akasema kwa sababu Mungu amesema, aliamini tu na akafuata jinsi aliambiwa.
God never told Abraham where he was going, but he just told him, leave your father's house.
Mungu hakumwambia Ibrahimu kule alipokuwa anaenda, lakini alimwambia tu, wachana na baba yako.
Most of us, God is telling us to leave some things, but we have stuck on those things.
Wengine wetu Mungu anatuambia tuachane na vitu fulani, lakini tumezishikilia.
I know you'll not say amen.
Hapo hakuna amina tena.
God told Abraham simply, come out of your people, come out of your kindred, come out of your family, follow me.
Mungu alimwambia Ibrahimu kwa urahisi, toka kwa watu wako, toka kwa jamii yako, toka kwa familia yako, nifuate mimi.
Where I go, even God never told Abraham to where.
Hata hakumwambia wanaenda wapi, alimwambia tu Abrahamu akatii.
But just Abraham obeyed. And because of that obedience, he was called a father of nations.
Na kwa sababu ya kutii aliitwa baba wa mataifa.
Am I talking to somebody?
Amen.
Because of obedience, Abraham was counted as a father of nations.
Kwa sababu ya kutii Abrahamu anahesabiwa kuwa baba wa mataifa.
Friends, let's obey God.
Marafiki, tumuheshimu Mungu tu.
Our work is simple.
Kazi yetu ni rahisi.
He knows why he gave us two eyes.
Anajua ni kwa nini alitupa macho mawili.
Why is it that all human beings can walk with two legs
Mbona watu wote wanatembea na miguu miwili na wanyama wanatembea na minne?
and animals walk with four? It's none of our business.
Hiyo si haja yetu.
But God has created us that way for his own pleasure.
Lakini Mungu alituumba hivyo kwa sababu zake mwenyewe.
If he created us to walk on twos and he created other animals to walk on fours for his own pleasure, what do we need to do?
Kama alituumba tutembee na miguu miwili na wengine watembee na minne kwa kufurahishwa kwake,
We need just to obey what he says.
hayo ni mapenzi yake.
He is the one who gave us the existence, the being.
Sisi twapaswa tu kutii kwa sababu ametupa uhai.
I am here because he has allowed me to be here.
Niko hapa kwa sababu ameniruhusu
I should just tell him now, what do you want me to do?
ni kumwambia tu na unataka nifanye nini.
Then I do what he wants me to do.
Akiniambia basi mimi nitafanya hivyo.
I have read through the scriptures
Nimepitia hayo maandiko,
how God was dealing with his servants.
jinsi ambavyo Mungu alikuwa anashughulikia watumishi wake.
I want to give you an example as I close.
Hebu nikupe mfano huu nikitamatisha.
Elijah,
Eliya
after fighting a great war,
baada ya kupigana vita vikuu
killing Baal prophets,
akawaua wale miungu wa Baali
400 of them,
400 wote.
I'm seeing, were they 450? Whichever number it is. After dealing with them,
Baada ya kuwashughulikia,
Ahab was after him.
Ahabu alianza kumkimbiza Eliya.
And he ran into the wilderness.
Na Eliya akakimbilia nyikani.
You know, one woman chasing away.
Mwanamke mmoja tu.
When he was there,
Alipokuwa kule jangwani, hakuenda na chakula.
he never went with the food. And he told God, "I want to die."
Akaambia Mungu, basi heri nife.
God looked at him
Mungu akamtazama
and saw the problem of this man
akaona shida ya huyu mtu si kifo.
is not death. Most of us who are wishing to die is not because we want to die.
Wengi wetu ambao tunatamani kifo, si eti tunataka kufa.
It's just because of our problems.
Ni shida zetu tu zinatufanya.
When God deals with those problems, we will not desire to die.
Mungu akishughulikia hizo shida, hatutatamani kufa.
God looked at this man
Mungu alimtazama Eliya akaona shida zake, na shida yake ilikuwa tu rahisi,
and he saw his problems. And his problem was very simple. It was just hunger.
ilikuwa tu ni njaa.
Friends, hunger, hunger is a problem.
Marafiki, njaa ni shida.
Ask me, I'll tell you. There's a day
Kuna wakati
I was too hungry
mchungaji alikuwa na njaa sana,
and I went to pray.
na akaenda kuomba,
And I told God,
na akaambia Mungu,
a prayer of a hungry man.
maombi ya mtu aliye na njaa.
Oh God,
Bwana Mungu,
give me a job, not because I want money,
nipe kazi, si kwa sababu nataka pesa,
where I can just eat.
kule ambako naweza tu nikapata mlo.
A very awkward prayer.
Maombi mengine ambayo,
And God answered.
lakini Mungu aliyajibu tu.
For around 15 years, I've been working in hotel where I can be able to eat what I want.
Na kwa miaka kumi na mitano alipata kazi kwenye mkahawa na angekula chochote atakacho.
Some of us, we are wishing to die.
Wengine wetu tunatamani kifo,
But when God looks at it, he says it's not death.
lakini Mungu akikutazama vizuri anaona si kifo unahitaji.
But I am speaking to somebody here. My spirit is connecting with somebody in this church.
Lakini naamini nazungumzia mtu. Kuna mtu naunganika naye mahali hapa.
There's somebody who is desperate.
Kuna mtu ambaye amefika mwisho.
God is saying what you think is a problem is not your problem.
Mungu anasema kile unachofikiri ni shida, sicho shida.
You can imagine a man who wants to die.
Unaweza fikiri kwamba, je, waweza fikiri mtu ambaye anataka kufa?
Can we reason with you?
Hebu tutafakari tu haya.
If you are in a state that you are calling for your death,
Ukiwa ile hali ambayo unaitisha kifo kweli kije,
do you have an appetite for food?
je, unaweza tamani chakula?
Let's think about it.
Jiulize tu, kweli unatamani tu kifo kije? Unaweza hisi njaa?
That person who wants to hang himself,
Mtu ambaye anataka kujinyonga,
does he have an appetite for food?
ye utamani chakula tena?
But sometimes I look at God and I just marvel. Look at what the answer that God gives this man.
Angalia lile jibu ambalo Mungu anampa Eliya.
He sends the ravens,
Anatuma kunguru, wanaleta chakula.
they bring food. The man who wanted to die,
Mtu ambaye alikuwa ametamani kufa anakula
he eats. Then again sleeps.
na tena anaingia usingizini.
Then he remembered that he wanted to die.
Hakukumbuka tena alitamani.
No, he remembered again.
Oh, tena akakumbuka, nafaa nilikuwa nife.
Oh, I was to die. Then again ravens came.
Na tena kunguru wakaja.
That is one example.
Huo ni mfano mmoja.
Jonah, when he was running away from God,
Yona alipokuwa anamtoroka Mungu, akaenda kule nyikani pia yeye.
he went to the wilderness. And after the salvation,
Na baada ya kuokolewa,
the whole story, I'm trying to rush. He hated God because he saved Nineveh.
baada ya kuhubiri kule Nineve na Mungu akawaokoa, alihisi tena machungu moyoni mwake.
Then he ran away and he was complaining.
Akamchukia Mungu tena, akanungunika sana.
Friends, some things we think they are problems.
Marafiki, kuna vitu vingine ambavyo huwa tunaviona kana kwamba ni shida, lakini si shida kwa Mungu.
It's not a problem to God. Let's just walk in obedience with the word of God.
Tutembee tu katika kulitii neno la Mungu.
When God says kneel down, please just kneel down.
Mungu akisema piga magoti, piga tu magoti yako.
When God says lift up your hands, just lift.
Mungu akisema inua mikono yako, inua.
When God says give, just give.
Mungu akisema peana au toa, toa tu.
He understands that you have a stomach.
Anajua una tumbo.
Some of you think that God does not know your salary.
Wengine wetu huwa tunafikiria kwamba Mungu hajui mishahara yetu.
Maiden, God knows your salary. Patrick, God knows your salary. Don't think that he doesn't know.
Usifikiria kwamba Mungu hajui.
Sometimes, sasa nikitoa hii nitabaki na nini na nitakula nini? Nitalipa aje nyumba?
Unajizungumzia, unapiga hesabu kweli kweli, haiziingii.
Please, God knows.
Tafadhali, Mungu anajua.
He understands all those dynamics and those mathematics.
Anajua hizo hesabu zote.
But what he wants, he just wants your willingness and your obedience. And he will take from there and push you to the next level.
Anachokitaka tu ni kutii kwako na kutaka kwako kutii. Basi atakushughulikia mambo mengine yote na akufikishe kule unatarajia kufika.
I want the pianist to come.
Mcheza kinanda, njoo mbele tafadhali.
And the rest of us, I want us to bow down our head.
Na wengine wetu tuinamishe vichwa vyetu.
Don't stand up, just sit.
Usisimame ukiwa umeketi tu hivyo hivyo.
But just bow down your head. We'll just give us some keys there.
Inamisha tu kichwa chako.
Because I don't want people to listen to how others will be praying. I will also be praying because I've walked in disobedience.
Tafadhali usimsikize mwenzako jinsi anavyoomba, kwa sababu sisi sote tumetembea kwa kutotii.
I want you just to bow down
Nataka tuinamishe kichwa chako
and have a personal reflection of your life.
na uwe na mtazamo wa kipekee maishani.
God has never and will never bring a word
Angalia tu maisha yako, kwa sababu Mungu hawezi na hajawahi leta neno
that is empty.
ambalo ni bure.
He must be speaking to somebody.
Lazima awe anamzungumzia mtu.
Lay bare your life before God
Weka maisha yako wazi mbele ya Mungu
and just make a prayer.
na ufanye tu ombi.
Tell God, here I am, oh God.
Ambia Mungu, niko hapa Bwana.
I've walked in disobedience
Nimetembea kwa kutotii
in this area and that area.
katika njia hii na njia hii.
God, have mercy.
Mungu nihurumie.
Do not destroy me as you destroyed Saul.
Usinimalize jinsi ulivyommaliza Sauli.
Remember me.
Nikumbuke.
Just as the prodigal son,
Kama yule kijana mpotevu,
I've come back to your bosom, O Lord.
nimekuja tena miguuni pako.
I've walked in no disobedience,
Nimetembea kwa kutotii,
but here I am, O God.
lakini hapa nipo Mungu.
Have mercy.
Nihurumie.
Have mercy.
Nihurumie.
Consider me again.
Nitazame tena.
Father, wipe away every tear.
Nifute kila chozi.
Wipe away every heaviness.
Baba, uondoe kila uzito.
Remove every pain, O God.
Uondoe kila uchungu, e Bwana.
I want to eat the fruits of obedience.
Nataka ni yale matunda ya kutii.
Father, I want to obey you fully.
Baba, nataka nikutii kikamilifu.
Point out areas in my life, O God,
Mungu, ziangaze njia zote maishani mwangu
where I've walked in disobedience.
pale ambapo nimetembea kwa kutotii.
Father, help me.
Baba, nisaidie.
Spot them out, O God.
Yafunue wazi, e Bwana.
Remind me, Jehovah, of your word.
Nikumbushe neno lako, e Bwana.
I am willing, O God.
Ninataka, e Bwana.
Just tell God, I'm willing, O Father.
Mwambie tu Mungu, nimekubali, e Baba.
I'm willing to obey you, O God.
Nimekubali kukutii, e Bwana.
I want to walk in your ways.
Nataka nitembee katika njia zako kuanzia sasa na kuendelea.
From now onwards. Lord, I had blocked my ears from here listening to you.
Bwana, nilikuwa nimeyafunga masikio yangu kutokusikia,
But today I pray,
lakini leo ninaomba,
speak to me again.
nena nami tena,
Speak to me again, O Lord.
zungumza nami tena, e Bwana.
I am willing to obey.
Ninakubali kutii.
Father, I'm willing to obey.
Nimekubali kutii Bwana.
I want to walk in blessings.
Nataka nitembee katika baraka.
In this city of Nairobi,
Katika mji huu wa Nairobi, nataka nibarikiwe.
I want to be blessed. In my up country,
Katika kijiji changu, nataka nibarikiwe.
I want to be blessed. My basket, Father, I want it to be blessed.
Kapu langu, Baba, nataka libarikiwe.
My kneading bowl
Kikapu changu cha kutengeneza unga
may not lack, oh God.
lisikose.
Hallelujah. Hallelujah. Rekatamasi korobobo santarabamoya.
Jesus.
Zekatababa siketelo momoya kanzenene mobosira bakaya ntirazai. Hallelujah. God is healing somebody.
Mungu anamponya mtu hapa.
As you make that prayer, God is restoring you back.
Wakati unasema ombi lile, Mungu anakurejesha.
God is wiping away every spirit of disobedience.
Mungu anapanguza na kuiondoa kila roho ya uasi.
You'll listen to the voice of God again.
Utasikia tena sauti ya Mungu.
It will be very vivid in your ears and in your life.
Itakuwa wazi sana, wazi sana katika masikio yako na maishani mwako.
And as you obey what He's got to speak to you,
Na utakapotii yale atakayokuambia,
you'll see changes in your life.
utaona mabadiliko maishani mwako.
You'll eat the good of the land.
Utakula mema ya nchi.
Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Let's just stand on our feet. Let's just stand on our feet.
Tusimame basi kwa miguu yetu.
Thank you, Lord. And as you stand, just lift up your hands before the Lord.
Na tunaposimama, inua mikono yako juu kwa Bwana.
I'll ask my sister to lead us in our worship chorus. And as we worship together, allow God just to minister to your life in a special way. Thank you, Lord.
Pamoja nawe, pamoja nawe, Yesu, pamoja nawe, nataka kuwa pamoja nawe, pamoja nawe, pamoja nawe, Yesu, pamoja nawe, nataka kuwa pamoja nawe, pamoja nawe, pamoja nawe, Yesu, pamoja nawe, nataka kuwa pamoja nawe, pamoja nawe, pamoja nawe, pamoja nawe, Yesu, pamoja nawe, nataka kuwa pamoja nawe, pamoja nawe, pamoja nawe, pamoja nawe, pamoja nawe, Yesu, pamoja nawe, nataka kuwa pamoja nawe, pamoja nawe, pamoja nawe, pamoja nawe, Yesu, pamoja nawe, nataka kuwa pamoja nawe, karibu nawe, karibu nawe, Yesu, karibu nawe, nataka kuwa karibu nawe, karibu nawe, karibu nawe, karibu nawe, karibu nawe, karibu nawe, nataka kuwa karibu, karibu nawe,
Let's just confess together. Karibu nawe,
nitembee na wewe,
karibu nawe,
Yesu,
karibu nawe,
nataka kuwa
Lift up those hands as I pray.
Inua tu mikono hiyo tunapoendelea katika maombi.
Heavenly Father, in the mighty name of Jesus,
Baba yetu wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu,
we are lifting up our hands before you, O Lord, as a sign of surrender.
Tunainua mikono yetu kama ishara ya kukuachia wewe.
Father, Lord, we surrender our lives to you this hour.
Maisha yetu tumekuachia muda huu.
Our will we surrender to you this hour, O God.
Mapenzi yetu tumekuachia wewe, e Bwana.
We are repentant of what you have done before, O Lord.
Tumetubu kwa yale ambayo tumekuwa tukiyatenda, Bwana.
We are willing to walk in obedience from now onwards.
Tumekubali kutembea katika utiifu kuanzia sasa.
Have mercy on us, Jehovah Father.
Utuhurumie ewe Bwana Yehova.
We came to this city, O Lord,
Tulikuja katika jiji hili, Bwana wetu,
and we confess your word that we shall be blessed in this city.
Na tumelikiri neno lako kwamba tutabarikiwa katika jiji hili.
We are not leaving this city as people who are not blessed.
Hatutatoka kwenye jiji hili kama watu wasiobarikiwa.
As we obey your word, my Father, you said you will bless us.
Tunapolitii neno lako Bwana, umeahidi kutubariki.
Father, you will bless our families.
Utabariki familia zetu, e Bwana.
You will bless the work of our hands.
Utabariki kazi ya mikono yetu.
You bless even our fields.
Utabariki hata mashamba yetu.
Heavenly Father, I pray,
Baba wetu wa mbinguni, tunaomba,
let your people walk in that obedience.
Wacha watu wako watembee katika utiifu huo,
And let these blessings follow them.
Na hizi baraka ziambatane nao.
In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Baba na la Mwana Na Roho Mtakatifu.
And the church said, Amen.
Amen.
God bless you. God bless you.
Bwana wabariki sana.
May we have our seats.
Twaweza tukaketi.